Mimi nachouliza kwa nini hakuna bin card hapa?
Kwa sababu hapa karibuni tumeanzisha mfumo wa GoTHOMIS. Kwa hiyo tunachukua data kutoka kwenye physical kwa sababu
Physical mna note wapi? Kwa sababu GoTHOMIS ni electronic. Lazima utoe physical uifeed kwenye electronic.
Kuna document ziko pale mbele.
Ambazo ni bin card au nini?
So tulikuwa tunachukua physical kwa sababu wakati tuna
Document zinaitwaje hizo?
Za physical count tulifanya physical count.
Utaratibu wa serikali kwenye management ya medical commodities tunatumia tools gani?
Tunatumia bin card, tunatumia
Sasa mbona unaeleza kitu ambacho hakipo? Bin card ziko wapi? Sema hamna. Ziko wapi? Rasmi nimekuelewa, lakini hapa it's a dangerous sign kwamba dawa zinapotea. Hauwezi ukamanage hizi dawa za serikali za mamilioni bila kuwa na documentation proper. Kuna tools ambazo zinakuelekeza ujue dawa zilizoingia. Kwa mfano, nipe leja. Nipe nani leja yako tuone. Aliomba nani?
Aliomba kuna binti anaitwa
Mbona hujaandika?
Sana.
Yaani wewe hapa umefanya, wewe umeissue. Sawa, umempa nani? Jibu hilo swali kwanza, ulimpa nani? Si document issue voucher ulimpa nani?
Hapa dispensing
Kwa nini hukuandika hapa kama amechukua na assign? Ah, twende ya pili. Nyingine hapo ni 200 tu, unadaiwa 30,000 na ngapi nyingine?
10,000, 1,000. Senda mikosi.
Metronidazole. Ngapi?
1,000.
1,000. Nani alichukua hapo? Na kuhakikishia tukisimama hapo watakwambia dawa hawapati. Watakwambia hawapati. Mwisho wa siku lawama kwa serikali, lawama kwa chama. Na unaona kabisa deliberate watu waandike majina. Yaani mimi najiishu mwenyewe, nimepokea dawa, najipatia mwenyewe vidonge 1,000, halafu aliyepokea haandiki jina lake. Kitu ambacho hakiwezekani. Na sio DC mje. Hapa kuna shida na wananchi wetu hapa na uhakika hawapati dawa za kutosha. Lazima kutakuwa na manunguniko ya ukosefu wa dawa kwa sababu hakuna mfumo sahihi, na katika sehemu ambayo inaingiza fedha za kila siku ni dawa na vitendanishi maabara. Kwa hiyo tunapenda kusisitiza kwamba lazima mganga mkuu wa halmashauri, mganga mfawidhi, wapi mganga mfawidhi? Mganga mfawidhi uko hapa kila siku 24/7, si ndio? Na hospitali yako na yani na 20% tu ya function, huwezi kukosa muda wa kuja hapa. Ingekuwa na mawodi na upasuaji tungesema mko busy, wagonjwa wengi, nyinyi bado mna wagonjwa wachache. Hospitali hii ni mpya, ina section chache. Mnashindwaje kusimamia vitu vya msingi kama hivi? Kwa hiyo sijafurahishwa wala sijaridhishwa na management ya hapa, sio nzuri. Kwa hiyo hapa tunapeana muda ndani ya wiki moja, mhakikishe kila kitu mmeupdate bin card zote, lakini pia tukifanya ukaguzi hapa wa dawa zilizopokelewa na zilizotoka. Rasi tukuombe internal auditor wa mkoa aje afanye hapa dawa zilivyoingia na kutoka tangu ameanza kununua, alafu tupate report of Rais TAMISEMI kwamba kweli dawa zile zimekwenda kwa wagonjwa, kuna documentation, na tukijiridhisha dawa zimekwenda vizuri, tutataka muimprove hapo, muendelee na kazi zenu.